Wa Mombasa.
Ndio.
We are addressing his office because of the illegality, irregularities ambazo zinatokana na ofisi zao
Yes. Yes. And negligence.
Yes.
na negligence.
Ndani ya County Assembly of Mombasa.
Sasa nataka one of our sisters submit a copy of our statement signed, and then two of us watambrief why we are here.
Yes. Signed.
Sawa sawa. So, Madam Lydia, mpatie kopi moja yake, ya pili ataenda kureceive na yake stamp yake.
Na uturudi.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
We are here, they are telling us the clerk anakunywa chai. Chai ama haki yetu gani ni muhimu?
Haki yetu.
Hamuna tayari control of budget ya Mombasa.
Listen to what we need to listen.
We don't want you. We want the clerk. We don't want you. We want the
Hata sijui bora
We don't want you. We want the clerk. We don't want you. Kwa nini moja?
Ma MCA hayuko bado, si yeye yule.
Kaka.
Boss, we don't want you.
Clerk.
We do not come
We know the clerk.
Huyo si clerk. Tunaona clerk.
I did not come here.
Leo ni Ijumaa, leo ni Ijumaa.
Mimi naenda kuona speaker. Mimi naenda kuona clerk. Twendeni, mimi naenda kuona clerk. Twendeni tuone clerk. Hatuwezi kuwa tumeweka mtu ofisini more than 30 minutes wanatuambia anakunywa chai. Chai ya nini? Sisi ndio tumemwajiri. Sisi ndio tumemwajiri.
This is our money.
Let's go.
Clerk ako hapa anakunywa chai. Hii ofisi ni ya kukunywa chai. Tunaambiwa clerk ako hapa anakunywa chai. This is a public office.
This is a public office. Let's go. Let's go.
We go, we go. We go, we go. We go, we go. We go.
Occupy, occupy.
This is our office. This is a public office. We are not the clerk is drinking tea.
We are paying these people.
Pita, pita, pita mbele.
Sema. Haya, ongea.
Ongea. Sasa wewe utakupasha.
Teacher,
Ofisi
Ofisi iko wapi?
Hasira.
Ofisi yake iko wapi?
Usiwe na hasira. Usikasirike.
Nimejulisha sahihi.
Oh, utapiga hao watu wako siku moja. Wametuweka pale 30 minutes tunaita.
Hawa watu wako hawataki kuja kwa ofisi, wanasema unakunywa chai. Wamesema unakunywa chai. Wamesema unakunywa chai. Hiyo ofisi ya kunywa chai.
Haya, haya, haya. Oi, oi,
Haya, haya, haya. High moral, high discipline.
Comrade power. Comrade power. Comrade power. Comrade power. Haya, speaker. Wanyama.
Sikizane, sikizane, sawa. Sawa. Ngoja, ngoja, ngoja. Nyamaze.
Comrades, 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 peace.
Sawa.
Peace, peace.
Sikizane, Comrades.
Peace, peace, comrades.
Yes.
Comrades.
Yes.
Tumefanya due diligence.
Yes.
Clerk ametoka.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Clerk anasema hajui nini kinaendelea, sio?
Yes. Atajua To let him know what is going on.
We are here officially to brief him na kaa akijua we are here not as individuals.
Yes. Yes.
Kama vijana Gen Z wa Mombasa.
Yes.
We are addressing his office because of the illegality, irregularities ambazo zinatokana na ofisi
Yes. Yes. And negligence.
Yes.
zao na negligence.
Ndani ya County Assembly of Mombasa.
Sasa nataka one of our sisters submit a copy of our statement signed, and then Two of us watambrief why we are here.
Yes. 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 Signed.
Sawa sawa. So Madam Lydia, mpatie kopi moja yake, ya pili ataenda kureceive na yake stamp yake.
Na uturudishie.
Kwamba isha receive na turegeshe. So mwelezee madam.
So hizi ni kopi zetu mbili na shida yetu kuu yenye imetuleta hapa leo ni financial year. Budget ya 2025 2026 haijatoka. Tunashangaa ni kwa nini haijatoka na zile vitu zote tunahitaji kama Wakenya. Hatupati services kwa hospitali kukiwa na budget. So imagine time yenye hakuna budget nini inafanyika? Madaktari si wataenda, madawa zitapatikana na kila kitu. And that is the reason why as the young people of this county we are here today to demand for what is rightfully ours. Na tumefika hapa, vijana ndio wamesign hizi. Hapa kuna majina na signature za watu wamesign, na tumeleta copies mbili. Kopi moja ni yako, kopi nyingine utareceive na utupatie kuonyesha kwamba tulikupatia, na utuambie utatujibu lini kwa hii statement hapa saizi. Twende na hii kopi ikiwa na stamp ya ofisi yako. So hayo ndo malalamishi yetu zaidi.
A receive.
Ana receive kwanza.
A receive. Patia receive officially.
Wacha.
So here, these are the copies.
Yes.
Bring him the stamp here.
This is my, can someone bring the stamp tafadhali?
Lete stamp ya clerk. Lete stamp ya clerk. Inaletwa, eh? Ame receive. Na pia tumesema clerk lazima tupate timeline.
Ndio.
When is he going to respond on this?
On this.
Na clerk pia lazima tuambie kwa nini wana delay.
Lazima tupate timeline. Yes.
Yes.
Haya, ame receive.
So ni hiyo timeline ndio tunaongelelea juu saizi tuko tuna mark cards. Kazi yetu saizi ni ku mark cards.
Atupatie timeline sasa.
Pia.
Clerk atupatie timeline, alafu teacher uongee.
So ame receive officially.
Clerk atupatie timeline.
Tulia, ona. Ona. Mwambie. Ngoja, mwambie hauhitaji bodyguard.
Wewe kazi yako imeisha hapa bana.
Ona, mwambie hauhitaji bodyguard. Tulia. Tulia.
Rudi nyuma.
Mwambie sisi hatujakuja hapa kukupiga. Hauhitaji bodyguard.
Barabarani
Mimi mwenyewe niko safe.
Yes.
Tupatie timeline.
Ongea.
Atupatie timeline.
Yes.
Timeline.
So
Clerk atuambie. Majibu yetu tunapata lini?
Tunataka clerk kwa maneno yake na hapa hivi media ikiwa na record atuambie timeline.
Atuambie clerk.
Na Hizi mbili
Sasa mimi nachukua yangu hapa.
Tuambie, majibu yetu tunapata lini?
kwanza utazichukua moja utatureceive.
Majibu yetu clerk.
Yangu na Wacha tukia
When are you responding?
Istampiwe, tutaconfirm.
When are you responding to this?
When are you responding?
Tell the public, tell the public.
Mwacheni aongee, mwacheni aongee.
Hii document mmenikabidhi leo Ijumaa.
Yes.
Na hapa siku ya leo sio siku ya business, hakuna waheshimiwa.
Yes.
So mimi hii document I discuss on Monday. Na mpaka Tuesday saa 8.
Yes.
Mnaweza kuleta representation yenu watu watatu niweze kuwajulisha progress.
Tuesday saa 8.
Tuesday saa 8.
Niwajulishe progress ya hii document imeleta.
Tuesday saa 8.
Tuesday. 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 Tuesday.
Sawa.
Na hiyo sio Tuesday.
Sawa, sawa, sawa.
Youth power.
Power.
Youth power. Youth power. More power to the people, more power. More power to the people, more power. More power to the people, more power. More power to the youth, more power. More power to the youth, more power. Mimi nataka kumwambia clerk hivi. Hawa waheshimiwa ambao wako hapa ndani, sisi kwetu ni watumishi. They are representative. And 2.5 years down the line, they have done nothing to represent us at any capacity, Mr. Clerk. Sasa hii ni mwaka 2.5, tumesema hii ni first half, na mpaka sasa hawa mnaoita waheshimiwa kwetu sisi ni watumishi, hakuna kitu hawajafanya. Mr. Clerk, swali langu na kilio changu ni kwamba tunajua kwamba mandate ya assembly ni ku oversight, ni ku represent na ku legislate.
Yes. Correct.
Lakini hawa ma MCA wetu ni shagla bagla, ni hoe hae, ni kama katiba walisomeshwa wakaenda wakafanya, ni kama walienda merry go round. Public program based budget estimate imechelewa. Wao kama oversight committee ya County Assembly mpaka sasa hii hatujaona lolote wakimwambia gavana wa Mombasa suala lolote. Gavana wa Mombasa alituambia katika CIDP ya miaka 5 kwamba sisi kama vijana wa Mombasa watatujengea 6 resource center ndani ya Mombasa. Mpaka sasa hii tuko na zero. Ma MCA wanafanya nini? Mpaka sasa hii sisi vijana wa Mombasa tunalia na stadium yetu. Hawa ma MCA kazi yao ni nini? Bwana Clerk, Bwana Clerk, mimi nina kilio.
Na hichi kilio si kilio changu peke yake. Hichi kilio ni kilio cha vijana wote wa Mombasa. Twataka kujua ajenda ya Mombasa ni gani, ma MCA kazi yao ni gani. Kama oversight imewashinda, basi sisi tutawarecall. Na tunasema Tunasema vijana, we are taking political power.
Yes.
We are very ready for
Kwa mwisho namalizia. Organize. Namalizia. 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 We are giving condition. Tuesday kama hatutapata result za ku Give man time, give man time.
More than us.
I'm saying by Tuesday kama tutaridhika, trust me, tutakuja hapa tutafanya bonge bonge la maandamano. Na waambie muwe tayari, tutawatoa hapa kama vile mkimya, tutawatoa hapa. MCA clerk wa Mombasa wametufeli. Benchmarking ni nyingi, watu wareresha tu, wareresha tu, na huku Mombasa imeharibika, hakuna maendeleo yoyote, hakuna masewage, give man time, hakuna masewage systems zinafanya kazi, traffic lights hakuna. Hii Mombasa yetu imeoza kwa sababu viongozi wenyewe incompetent. Shukrani
We had to come here today. Tulipofika pale chini tuliambiwa kwamba clerk anakunywa chai. We had to take action to our hand, bring ourselves here. Bodyguard anatuambia it is not safe for all of you to see the clerk. Tunashangaa mnauliwa kule nje na watu na pikipiki. How are you not unsafe here? How is it that you are unsafe here? This is a public office. It is as clean as it is.
Hayakuwa maneno ya kweli, nilikuwa kotini.
Sasa wao ndio wamedanganya. Sisi tunakwambia venye tumeambiwa. We shall be here on Tuesday more than us and the whole of Mombasa. Look at this. We are waking up. We are taking our city.
Wale ambao wameajiriwa ndani ya County Assembly of Mombasa wataki kujionyesha wazi mbele ya wale ambao wamewaajiri. Hakuna haja tufike pale tunaambiwa ya kwamba clerk anakunywa chai more than one hour, unakunywa chai. Wale wafanyikazi wako wanaficha badge, hawataki kuonyesha sura zao. Sisi tunauliza wanatumikia wakina nani ndani ya Mombasa kama sisi hawawezi kututumikia?
Ofisi ya clerk ni ofisi ambayo iko wazi, we work in an open door policy, na tunakaribisha yoyote wakati wowote. Hakuna kizuizi cha kwa nini clerk asionekane.
You are defending someone who cannot be defended.
So we want to make it clear to you.
Let those officers be sacked.
They have to apologize.
Ukweli ni kwamba asubuhi nimekuwa kotini, nimekuja hapa, nimeona askari wanakuja kwa mbio.
They have to apologize. We will go with you. They apologize in front of you.
Wanasema kuna wananchi, na nimetoka tayari, hata mimi umeniona.
They have to apologize.
Kwa hivyo hakuwa na sababu.
We are very ready for Tuesday.
Tell them on Tuesday we are coming here.
Tuesday. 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 Tuesday.